Wa West TV.
Bana, kutoka hapa Serena Hoteli kulikuwa kuna jambo kubwa la mnyama Simba Sports Club amezindua jezi kuelekea michuano ya Africa Football League. Niko na mmoja ya mashabiki na wanachama wakubwa sana wa klabu ya Simba Sports Club. Ilipo Simba na yeye yupo. Huyu ni Mwakitalima, tunakwenda kusikia maneno yake, anasema nini sasa kutokana na jambo la siku hii ya leo la uzinduzi wa jezi, lakini pia anasema nini kuelekea katika mchezo mkubwa barani Afrika, mchezo mkubwa duniani wa uzinduzi wa michuano ya Africa Football League itakayofanyika katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mnyama Simba atakuwa mwenyeji akiwakaribisha National Al Ahly. Mwakitalima.
Na
Bana Mwakitalima, kwanza kitendo tu cha Simba kuwa katika michuano mikubwa kama hii kina maana gani?
kimedhihirisha ubora wa Simba, kimedhihirisha ukubwa wa mnyama Simba, kimedhihirisha brand ya Simba Sports Club, kimedhihirisha Utanzania uliopo kwamba sisi ni bora kuliko vilabu vingine Afrika Mashariki na Kati.
Bana, na tukianza na tukio la uzinduzi wa jezi siku hii ya leo, kwanza kwa namna jezi ambavyo zimezinduliwa na ubora wa jezi, inamaanisha Simba ipo katika level gani katika masuala kama haya?
Tumezindua jezi ya mtoko, jezi ambayo inakwenda kuvaliwa siku ya ufunguzi, jezi ambayo tunakwenda kukutana na majayanti wa mpira, tunakwenda kukutana na Ahly pale Lupaso. Jezi hii tunasema wengine haiwahusu, kila mtu avae jezi ya mnyama, jezi ya mtoko, siku ya shughuli, siku ya kazi, siku ambayo Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima watu watakuwa kuangalia Ahly na mnyama wanafanya nini pale Lupaso, ukiwa uwanja umekarabatiwa, uwanja uko ng'ari ng'ari, uwanja uko bulbul, uwanja ni mwepesi, pichi imesimama.
Bana, na kwa namna Simba ambavyo imeanza ligi msimu huu, imefuzu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, unaiona wapi nafasi sasa ya Simba kuelekea mchezo dhidi ya National Al Ahly?
Simba tumeachana na mambo mengine yote ya NBC Premier League, tumesimama kwenye mechi moja. Ndio maana hata hivyo ligi imesimama Tanzania, wote itabidi wakae kwenye runinga, wanaoweza kuja Lupaso wote waje wamwangalie mnyama siku hiyo. Hatuna shughuli nyingine, ni shughuli ya mnyama tu
Mnyama.
peke yake ndio anaunguruma kuanzia sasa na siku ya tarehe 20 mpaka kuku atajua kwamba leo mnyama na jambo lake Lupaso.
Lakini hii mechi inaonekana kama ni mechi ya fainali, lakini kile inaonekana kama ni mechi ya dabi kwa sababu mara nne ambazo wamekutana, Ahly kashinda mbili, Simba kashinda mbili. Sasa kuelekea katika mchezo huu unawaambia nini wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba?
Dhana ya kwa Mkapa atoki mtu ndio inarudi upya. Ahly anajitafuta, Simba tunajitafuta, kila mtu anamwangalia mwenzie kwa jicho la husda. Ahly wanataka kuja kurudisha heshima na sisi hatutokubali Ahly atufunge nyumbani kwetu.
Nakwambia hii haiwahusu.
Ni kweli haiwahusu, rangi nyekundu na nyeupe haiwahusu, watu wachie wenyewe. Na shughuli hii hatuhitaji mpambe yoyote, tunaifanya wenyewe, biliani tunakula wenyewe, hatutaki kumwalika mtu.
Bana, nikushukuru Mwakitalima, lakini pia
Niwaombe tu wana Simba walioko nyumbani Mbeya, walioko kijijini kwetu huko Njugilo, Maskuru, sijui huko, wapande magari, muda bado, waje tarehe 20. Walioko ukweni Kigoma huko Kibirizi kule juu Mlole, sijui Minarani, waje, waje, muda bado, waje tarehe 19 waingie hapa. Pia niwaambie wana Simba, tuache tununue tiketi kabla wapambe hawajanunua tiketi. Nunueni tiketi kwenye mtandao, kila mtu awe na kichinjio chake cha kwenda kufanya hivi Lupaso tarehe 20 hapatoshi, tutaujaza uwanja kama tulivyoujaza Simba Day, na kama kawaida yetu uwanja ule utatingishika, uwanja ule utazizima, uwanja ule hawataamini kitakachotokea.
bana nikushukuru, lakini pia nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kwa klabu yako ya klabu ya Simba.
Asante sana.
Simba ndio starehe yangu, Simba ndio burudani yangu. Ukitaka kuendelea kunenepa ni kwa ajili ya Simba Sports Club. Huwezi kusikia njaa ukiwa na Simba Sports Club. Yani hata sehemu unapoingia wakikuona mfano Mwakitalima, mpisheni mwamba hapo kwanza, nyinyi wengine kaeni pembeni. Mwamba unasemaje? Unatanguliwa kwanza kupata huduma kabla ya wengine.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.